Yes, karibu mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Hii ni Data Sports, hakika no bla bla. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala haujakosea. Njoo tukujuze kile ambacho tumekiona bwana kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Tanzania Prisons. Ni mchezo wa kukata na shoka kweli kweli, lakini hatimaye Yanga akaondoka na ushindi wa mabao 2-1. Hivyo unaweza kusema sasa Yanga bwana wanaendelea kutengeneza mapigano mazuri kweli kweli kuelekea kwenye kulitetea taji lao ambalo wanalishikilia ligi kuu ya soka Tanzania bara. Niko na mwenzangu hapa Yusuf Katalambula, tutakwenda kuzungumza kidogo juu ya huo mchezo. Yusuf Katalambula, kwanza kwa vizuri?
Na. Ah, nipo poa.
Ndio, mambo yanakwenda bwana.
Mm. Mambo yanaenda.
Lakini kabla hatujazungumza na Yusuf Katalambula, wacha nikwambie wewe sasa. Nilikwambia bwana Jumatatu tuna big surprise kwako. Kitu kikubwa kweli kweli kimeandaliwa kwa ajili yako. Bana, kuna Data Pesa. Data Pesa ni mchezo ambao unaweza ukafanya wewe hapo mfuatiliaji wetu ukapata maokoto ya kutosha kweli kweli na siku yako ikawa nzuri haswa na si nzuri kidogo. Bwana, Data Pesa Katalambula ni mchezo ambao unaweza pia ukacheza kupitia Data Sports.
Mm. Okay.
Ya, unaweza ukaweka kiasi chako kuanzia buku na kuendelea.
Mm.
Kwa hiyo kadri unavyozidi kucheza ndivyo ambavyo unajitengenezea nafasi nyingi za kushinda.
Kuwa mshindi.
Ukicheza mara moja unakuwa na uhakika wa nafasi moja kushinda. Ukiweka 2000 unakuwa na nafasi mbili. Ukiweka 10,000 nafasi zako 10 za kushinda. Ila kila unapocheza unaweka shilingi 1000.
1,000.
Ni rahisi sana bwana. Kama na wewe unataka uchote mtee bwana kupitia Data la Pesa, unaingia kwenye menyu yako ya mtandao ambao unatumia, watakwambia weka kumbukumbu namba pale.
Eh. Mte. Okay. Sahihi.
Kwenye kumbukumbu namba unaweka 92 92, hiyo ni namba ya kampuni 92 92 96.
Mm. 92, 92. Okay. 96, sawa.
Vizuri, namba ya kampuni. Alafu kumbukumbu namba ni neno data.
Mm.
Alafu unaweka pale muamala wako wa shilingi 1000 au zaidi. Alafu unaituma hiyo. Bana, una uhakika kuanza kuchota kuanzia 50,000 na kuendelea.
Ah.
Yeah.
Mteho kama mwezi huu, mwezi wa Valentine Day.
Ni hatari kweli kweli.
Kwa hiyo ni wakati sasa wa kucheza Data Pesa ili usije ukaumbuke tarehe 14.
Yes. Mambo ya vizuri, usije ukaumbuka bwana tarehe 14 unaanza kujisearch namna hii.
Unaweza kujisearch wakati Data Pesa ipo.
Wakati Data Sports wamekusogezea Data Pesa bwana.
Sahihi.
Bwana, karibu tuzungumze. Yusuf Katalambula, nataka tutazame kidogo juu ya mchezo wa Yanga na Tanzania Prisons. Kwanza ni mchezo wa aina gani tukitazama dakika zote 90? Mambo yalikuwaje Katalambula?
Of course ulikuwa ni mchezo wenye mbinu nyingi sana. Nikimwangalia kocha wa sasa wa Tanzania Prison Hamad Ali amebadilisha sana Tanzania Prison kwa sababu tulizoea Tanzania Prison ni timu ambayo inakamia sana. Ni timu ambayo wao wanakuachia mpira ucheze, wao wanazuia, lakini wao watakuwini wewe kwenye nguvu, lakini sio kwenye mbinu labda pass possession nini, wao kwenye nguvu.
Yes. Okay.
Ukiweza kuhimili nguvu, ukiweza kuwa na bato nzuri, unaweza ukaweza kupata matokeo. Na ndio maana ukiangalia Tanzania Prison kwa kipindi cha nyuma miaka mitatu minne hivi nyuma huko, ilikuwa ikimsumbua sana Simba Sports Club kwa sababu Simba alikuwa na aina ya wachezaji ambao hawapendi sana kugongana, kwa kiasi kwamba akawa anapata sana shida, lakini mpira wa kisasa umebadilika.
Ndio. Kugongana, okay.
Na ndio maana unaona sasa hivi hata session za makocha ambazo anazipanga, unaona kuna session ya kwenda gym, kuna session ya kukimbia katika michanga, yani session ambazo zinakujenga wewe uwe physically. Kwa hiyo Tanzania Prison jana nimeona mwalimu na michezo yao miwili mitatu nyuma, nimeona sasa hivi Tanzania Prison wamebadilika, wamekuwa sio wale. Sasa hivi nao Tanzania Prison wana uwezo wa kutoka nyuma vizuri, wakapasiana vizuri, wakatengeneza shambulizi na wakawa comfortable kabisa kwenye kupata ushindi. Kwa hiyo mchezo wa jana ulikuwa ni mchezo wenye mbinu nyingi sana, na mwenye mbinu zaidi ameweza kupata ushindi ambaye ni klabu ya Young Africans. Lakini nikiangalia Young Africans katika mechi zake nne ambazo amezicheza bado ni ile ile, bado haijabadilika kama ile Yanga ambayo watu walivyokuwa wanaitegemea, kwa sababu nilivyoona tu first half Young Africans anaongoza goli mbili na kuna goli la wazi kabisa ambalo alikosa Max Nzengeli.
Ndio. Maxi Mpia Nzengeli.
Nilivyoona pia nikaona yes, Yanga imerudi, lakini walivyorudi kipindi cha pili kilichotokea sikutegemea. Maana yake tumezoea Young Africans kipindi cha pili ndo anakuwa hatari sana kuliko kipindi cha kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo kipindi cha
Sio kadi labda Metacha Mnata ndio ikawatoa kwenye reli.
hapana, sidhani kama ilikuwa ni kadi. Sio kadi.
Okay.
Yanga tu wenyewe jinsi ambavyo wanacheza. Nadhani kuna kitu Bado hakijakaa sawa kwenye staili yao ya uchezaji. Pengine labda mbinu za mwalimu, wapinzani tayari wameshamstudy vizuri, wanaweza kuhimili kucheza naye, ama la pengine labda kukosa baadhi ya wachezaji, ama ile rhythm yao imepungua kutokana na kutocheza mechi nyingi za michuano. Hizo zote zinaweza zikawa ni sababu, lakini kiujumla Young Africans bado kile kitaa chekundu kile kama luku inataka kuisha bado Kinawaka.
Kinawaka.
Bado kinawaka. Inabidi sasa mapema sana waangalie wapi wanarekebisha kabla kitaa kijakuja kufumuka, mwisho wa siku akaja kupoteza mchezo. Lakini siachi kuwasifu Young Africans kwa sababu tunaelewa kila timu huwa inapitia katika mazingira kama haya, lakini timu bora ni ile timu ambayo inapitia katika kipindi kigumu lakini inapata
Inapata matokeo mazuri ya ushindi.
Sio mnapitia katika kipindi kigumu afu mnakuwa mnafungwa. Hiyo inakuwa shida. Lakini kama Young Africans sasa hivi anapitia katika kipindi kigumu, lakini licha kupata ushindi mwembamba, lakini ndio ushindi, lakini ndio pointi 3. Kwa hiyo siku ambayo atarudi kwenye fomu yake, bado hizi mechi mbili tatu ambazo alikuwa anasuasua bado zitakuwa zimemuongezea kitu. Kwa hiyo Young Africans wanatakiwa sasa hivi kuangalia ni kubadilika katika uchezaji wao, waangalie wapi waboreshe ili warudi katika ile mentality yao ambao walikuwa wameanza nao msimu ulivyokuwa wanaanza. Lakini pia na wasifu pia Young Africans katika hiki kipindi ambacho wanapitia, bado matokeo si mazuri kwa mashabiki, lakini ni mazuri kwa coach, lakini pia ni mazuri kwa msimamo, na maana mpaka hivi sasa anaongoza ligi ya NBC Premier League.
Ndio. Bado kuna shida kidogo kwenye safu kama ya ulinzi hivi. Watu nimeona wakilalama hasa lile goli ambalo wamefungwa Yanga. Ukitazama pia kulikuwa na uzembe kati ya Mwamnyeto na golikipa wake ambaye alikula umeme bwana Metacha Mnata. Kwa upande wako nani alikuwa anastahili lawama zote kati yao wawili, Mwamnyeto ama Metacha Mnata?
Mimi nadhani lawama naweza nikawapa wote, kila mtu kwa nafasi yake. Mwamnyeto naweza nikamlaumu kwa nafasi yake, lakini Metacha naweza nikamlaumu kwa nafasi yake.
Ndio. So dakta.
Lakini shida ni nini? Shida sio kumlaumu Mwamnyeto na Metacha. Pengine shida nahisi mazoea ndo amefanya ile goli ile faulu ipatikane pale. Mazoea kivipi? Ujue style anayocheza Djigui Diarra ni tofauti na anavyocheza Metacha.
Ndio.
Tena level ni kubwa sana. Kwa sababu Djigui Diarra unaweza kumrudishia mpira katika eneo lolote lile. Yaani mabeki wa Young Africans wakicheza na Djigui Diarra wanakuwa comfortable. Yaani wanaamini kabisa hata kama mpira ukinivuka yupo mtu ambaye anaweza akatuliza vizuri akaanza moja. Kwa maana hata pasi anaweza akamrudishia vizuri. Lakini Metacha hana iko kitu ambacho anacho Diarra. Metacha ni mzuri tu kwenye kudaka. Nadhani hata ukiangalia mipira mingi ambayo alikuwa anarudishiwa alikuwa anabutua, achezi. Kwa hiyo pengine labda mazoea ndio ameweza kusababisha ile kosa pale kutokea kutokana na Mwamnyeto amezoea akicheza na Djigui Diarra.
Ndio.
Nadhani pia si vile tu, hata kama umeangalia AFCON kwenye baadhi ya mechi kuna muda ulikuwa unaona kabisa Mwamnyeto kuna baadhi ya makosa alikuwa anayafanya akicheza na Aishi Salum Manula. Kwa hiyo shida ipo katika mazoea. Pengine amezoea sana kucheza na kipa wa staili tofauti. Lakini kuhusu nani kumnyoshea kidole cha lawama, mimi naona wanyoshe. Kama kunyoshea kidole cha lawama wote wanyoshewe.
Okay.
Lakini kama kutafuta solution basi waangalie kama wataprove kiwango cha Mwamnyeto kurudi kwenye ubora wake, ama la basi inabidi Metacha Mnata naye apate ile training nzuri na yeye awe super goalkeeper.
Ndio.
Ingawa ni ngumu lakini inawezekana. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Kama utaweza kufanya mazoezi na utakuwa na nia ya dhati, unaweza kuwa bora katika eneo hilo.
Ndio, kama utafanya mazoezi na nia ya dhati kweli kweli, unaweza ukawa bora katika hilo eneo. Ni maneno ya Yusuf Katalambula huyo. Umepata kusikia mengi na mazuri kutoka kwake, ametoka kuiongea hapa, lakini wengi bwana wamegawanyika. Wapo baadhi yake wanatoa lawama kwa Mwamnyeto, lakini wengine kwa golikipa wanasema Mwamnyeto alionyesha nia ya kutocheza mpira. Alisema mimi nacheza na huyu beki, ndio maana nacheza na huyu forward, alikuwa anamgasigasi. Kwa hiyo golikipa ilikuwa ni jukumu lake kutoka haraka zaidi kuwahi mpira, lakini akazembea mpaka alipoona hatari inazidi, ndiyo Metacha akaachia lango na kwenda kucheza faulo na sio mpira. Kwa hiyo mwisho wa siku bwana, wanaona Metacha amekuwa mzito na lawama anastahili yeye, lakini wapo wengine wanasema Mwamnyeto ndio anastahili lawama. Wewe je, unasemaje? Twende tadondosha comment yako hapo chini. Unaweza pia ukaweka comment nzuri alafu ukajishindia yale mambo ya data pesa, maana siku hizi data pesa bwana inaingia kwenye kila sehemu. Tumalizie Yanga hii unavyoiona na kiwango chao, wanaweza kutetea taji lao msimu huu?
Ni mapema sana.
Ni mapema sana kujua kama ataweza kutetea taji lao kwa sababu sijajua, pengine hii labda ndio inaweza kuwa mechi yao ya mwisho kuweza kupata matokeo ya kusuasua. Kwa sababu tumeona Stephane Aziz Ki amerudi na muda wote unaweza kumuona Djigui Diarra akirudi katika nafasi yake.
Amerejea. Djigui Diarra amerejea naye.
Kwa hiyo ni ngumu sana kusema kwamba lazima atatetea au anaweza asitetee.
Ndio.
Nadhani tuendelee kuangalia pengine mpaka pale ambapo Young Africans atacheza na Simba Sports Club, atacheza na Young Africans. Hapo ndo tunaweza tukaanza kupata majibu ya moja kwa moja kama anaweza akaenda kutetea nafasi yake ama anaweza kukosa nafasi yake. Lakini kwa sasa hivi bado kinachobaki labda kwa mashabiki tu wa Yanga waweze kujinadi kwamba kombe anachukua. Mashabiki wa Azam nao wanaweza kujinadi wakasema kwamba safari hii mpaka kieleweke sisi tunabeba. Lakini mashabiki wa Simba wanaweza kujinadi wakasema bado nafasi ipo na sisi naweza kachukua. Lakini kiujumla tu kwa percentage ukisema asilimia uzipange bado nafikiri tuendelee kula mtoli, nyama bado zipo chini.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Ndio, ni ndugu yangu huyo Yusuf Katalambula amemaliza hivyo, na mimi sina la ziada. Wacha nikukumbushe tu ya kwamba endelea kupata pesa za Valentine bwana. Mambo yako moto kweli kweli. Unaweza pia ukaumbuka mtu mzima, unaweza ukaumbuka siku ya wapenda nao hauna kitu, lakini Data Sports tumerejesha kwako furaha baada ya kuona sasa watazamaji wetu wanatuunga mkono sako kwa bako. Tumewaletea kitu ambacho kinaitwa Data Pesa. Hii bwana, unaweza kupata pesa kuanzia 50,000 na kuendelea. Kucheza ni rahisi sana. Ingia kwenye menu yako ya kimtandao, alafu ukiingia kwenye ile menu, ukienda sehemu ile bwana, weka namba ya kampuni, utaweka 929296. Umeelewa? Alafu kumbukumbu namba utaandika neno data, alafu utaweka pale mwamala wako kuanzia 1000 na kuendelea. Kadri unavyozidi kucheza ndivyo ambavyo unaingia kwenye nafasi ya kushinda. Ukicheza mara moja, nafasi yako pia inakuwa ni moja ya ushindi. Ukiweka 2000 ukacheza mara mbili, basi nafasi yako pale inaonekana unakuwa na nafasi mbili za ushindi. Ukiweka labda 10,000 ukacheza mara 10, maana utakuwa na nafasi 10 za ushindi. Huwezi kukosa hata moja kwa hizo nafasi 10 za ushindi, na kitita kinaanza shilingi 50,000 na kuendelea. Fanya hivyo bwana, maana sasa Data Sports tumeamua kukupa kile kilichokuwa bora zaidi. Tunafahamu mambo ni mengi kweli kweli mtaani huko, lazima pia tufanye kitu ambacho tunaweza kubustiana bwana, na mambo yakawa vizuri. Mimi ni Tony Cross John, nyuma ya kamera Brian James, niko naye hapa Yusuf Katalambula, na sisi hatuna la ziada. Moja kwa moja itosha kusema kwa heri.